Ikitokea umeomba kila maombi yakakwama, omba haya maombi ya kuugua. Kama kuna jambo unaliombea very serious, kuna mgonjwa yuko ICU, usiombe haya maombi ya nafunga roho ya mauti, yana nafasi yake, lakini hayofanya mwisho. Haleluya.
Amen.
Kwanza uguswe na unachokiombea.
Yes.
That is number one. Number two, mruhusu Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo unaweza ukayaomba machozi yakawa yanatiririka kama maji. Haya ndio maombi aliomba Hana. Haijalishi kuna ngome gani, kuna madhabahu gani, zitavunjika.
Amen.
Jamani wapendwa, wengi maombi hayajawahi kutugusa. Sasa maombi kama wewe hayajakugusa, hayawezi kumgusa Mungu. Glory to God.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Sasa haya anayoyafanya haya sio wewe, ni Roho Mtakatifu. Ila wewe, mimi ninachokufundisha ni kushirikiana na huyu Roho Mtakatifu.
Amen.
Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa namsikiliza Pastor Chris. Anafundisha sana ya maombi ya kuugua. Anayafundisha kwa dimension ambayo akasema hivi, mchungaji ambaye haombi haya maombi ya kuugua, kanisa lake atakuwa anakutana na matukio. Huyu kafa, huyu kagongwa, huyu sijui kapata nini. Ila mchungaji anayeomba haya maombi ya kuugua, wewe hivyo unavyofikiri hapa, wewe unafikiri hii huduma washirika ni wangapi? Walioko hapa, walioko mikoani. Haleluya. Ukianza kutaja jina moja moja, hata tukikupa masaa 12 umalize. Labda kama unaomba juu juu, mmoja mmoja kabisa umuombee na familia yake na ndoa na watoto, Mungu awape chakula. Kuna wakati waga naombaga hivyo, lakini most of the time ni kumwachilia Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen. Kwa sababu yeye ndiye anajua nani wakati huu yuko kwenye uhitaji, nani tunavyoamkia kesho anahitaji apate kazi, nani tunavyoamkia kesho anahitaji ahifadhiwe, kuna mpango umepangwa, kuna ajali, kuna tukio.
Amen. Amen.
Sasa kazi ya mtumishi wa Mungu ni kuingia kwenye maombi ya kuugua, kuruhusu Roho Mtakatifu aombe.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Acha machozi yatiririke, lakini unaombea watoto wako, unaombea familia yako, unaombea maisha yako.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Ndio maana wamama waga wanatembea na nguvu ya maombi. Wamama wa mahali hapa leo nina neno na ninyi. Haleluya.
Amina.
Kama wewe ni mwanamke unashindwa kumpa Roho Mtakatifu nafasi. Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. Na mwanamke wakati Mungu anamuumba alisema na utakuwa msaidizi. Sasa wewe mwanamke unashindwa kumpa Roho Mtakatifu nafasi. Tunaelekea wapi? Sasa hivi hatuna tena wamama wanaoomboleza. Haleluya.
Amen.
Wale wabibi ambao kanisani wao kazi yao ni kuugua, ni kulia, Bwana okoa, Bwana mlinde mchungaji, Bwana mlinde mtumishi. Hatuna. Hatuna. Kila mtu anataka kazi, anataka ndoa, anataka, yaani tumekuwa watu wa mwilini, tumepitiliza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna mtu ambaye yeye ana focus mambo ya rohoni. Watu waokoke, watu waponywe. Kazi ya Mungu iso. Atuombea hayo mambo. Hata wewe uko hapa, hii bado wewe mwenyewe hujajiombea, Mungu akutane na wewe. Wewe tu binafsi hujajiombea. Sasa nani ameombea ibada? Ibada yenyewe hujaiombea. Haleluya.
Amen.
Uamsho utatokeaje tusipojua kuomba katika roho? Watoto wako wataokokaje? Hivi unajua mtoto aliyezaliwa familia aliyookoka ni vigumu sana kuokoka huyo mtoto. Mwisho waga wanaokoka. Haleluya. Ila kwa nini aokoke amechelewa?
Amen.
Sababu kuna agano. Haleluya.
Amen.
Jamani, wazazi watarajiwa, kaeni chonjo. Haya masomo usijifanye uyaelewe. Haleluya.
Amina.
Kuna aina ya maombi unayaomba. Nilikuwa nasoma kitabu cha Kenneth Hagin. Kuna mama mmoja alikuwa anakaa na kijana, hakuwa mtoto wake, lakini yule mtoto alikuwa ni yatima, kwa wakawa wanamlea. Sasa yule mama ameingia kwenye maombi mchana, akaanza kuomba maombi katika Roho Mtakatifu, anaomba kwa kunena kwa lugha, anaomba. Yaani alipata mzigo ghafla, akaacha kuosha vyombo, Akaingia kwenye maombi. Nimekisoma kama wiki moja wiki mbili zilizopita. Alikuwa anaosha vyombo yule mama. Ghafla akapata mzigo wa kuomba, akaanza kuomba. Wala hatajui kama anamwombea yule kijana. Ameomba, ameomba, ghafla akaona vision katikati ya yale maombi. Akamwona yule kijana kwamba amefika mjini, alikuwa ameenda kutafuta kazi. Akiwa katikati kule mjini akili kamjilia. Ah, wewe mambo ya kazi achana nayo, ingia klabu. Ingia klabu, nenda unywe pombe. Akaingia kabisa mpaka mle klabu. Baadaye kama kuna kitu kikamwambia ondoka. Akaondoka, akarudi, akaenda akatafuta kazi akaipata. Afa akarudi nyumbani akamsimulia yule mama, akamwambia vile nilivyofika mjini nina ushuhuda, kuna kitu nimekishinda. Yule mama akamwambia nimeshakijua. Akasema ni nini? Wakapeana ule ushuhuda. Haleluya.
Amen.
Sasa hivi pale malezi atafanya kazi gani kweli? Mtoto ameenda mjini, we umuoni. Haleluya. Akiamua kuingia klabu anaingia. Wewe jamani, niwaambie na watu wa Mungu, haya mambo huwezi ukajua maumivu yake ukiwa bado una mtoto. Yaani uambie mtoto wako ndiye anayevuta bangi. Haleluya. Sasa watu wengi wanaanza kufikiri mtoto wako ndiye anayeiba. Sasa ngoja niwaambie na watu wa Mungu, wewe unaweza kufikiri kwamba eti haiwezekani ndio maana nimesema muujiza wa kwanza wa mtu wa Mungu ni maombi.
Amen.
Ni maombi.
Amina.
Sasa sio kwamba hatuombi, ila ni kiwango gani cha maombi yetu. Leo unapokea upako wa maombi katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mtu mwingine ukianza kuomba ukasikia machozi unaogopa, endelea. Haleluya.
Amen.
Unaomba afu unasikia kama hali ya kukinaiwa hivi, yani unajisikia kama kupasuka, endelea. Kuna maombi unasikia mzigo, yani unaomba unasikia mwili wote una vibrate, endelea. Yaani hilo jambo ambalo kwako wewe ni mlima, siku ukilitengea siku tatu, ukaamua kuomba, ukaamua kunena kwa lugha mpya, yaani ukaamua, kuna mambo lazima yatatokea. Mtu mmoja aseme amen. Kwa sasa katika Agano Jipya Roho Mtakatifu anatupa msaada, afu sisi ndio tunatenda mambo makuu.
Amen.
Kwa hiyo ile ya kumwambia Mungu kila siku, Bwana tenda hili, Bwana tenda hili, jamani, huduma hii nataka tuvuke hivyo viwango. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni nani?
Ni Mungu.
Usichukulie Roho Mtakatifu kwamba ni nani? Roho Mtakatifu yeye mwenyewe ni Mungu na anakaa ndani yako. Sasa unapoingia kwenye maombi, nisikize vizuri point. Ukaanza kuomba katika roho muda mrefu, pale na we unapokea uungu. Unapokea nini?
Uungu.
Mnaijua sumaku inayofanya kazi?
Amen.
Sumaku ukiweka na chuma muda mrefu, chuma kinapokea nini? Usumaku.
Sumaku.
Baadaye kile chuma kitaanza kunasa vitu kama vile na chenyewe ni sumaku, ila actually kimepokea usumaku. Ndivyo tulivyo sisi. Hapo ulipo Roho Mtakatifu yumo ndani yako.
Amen.
Ukishirikiana naye kwa muda mrefu, ukikaa naye kwa muda mrefu, unasoma neno, unaomba, unakaa kwenye ibada kama hii, unanena kwa lugha, unapokea uungu. Sasa ukishapokea uungu kwa muda mrefu, actually unaanza kujua kitu cha kufanya.
Amen.
Na ukifanya kitu ukiwa kwenye hiyo dimension ya uungu, pale hujafanya kama mwanadamu, umefanya kama nani?
Amina. Kama Mungu.
Haleluya. Ndio maana ukiomba sana katika roho, alafu baada hapo kaanza kutamka maneno, hujatamka kama mwanadamu, umeyatamka kama Mungu.
Amen.
Kwa kuna vitu vingine uhitaji Mungu ashuke, unahitaji wewe uende kwa Mungu ukapokee uungu.
Amen.
Biblia inasema nikaribieni nanyi nitawakaribia ninyi.
Amen.
Mungu ukishamkaribia naye anakukaribia. Unavyomkaribia Mungu unaanza kupokea uungu. Unapokea uungu, unapokea uungu. Baada ya kupokea uungu, ukitoka ukakutana na pepo unaliambia toka, kwa sababu pale umepokea uungu. Ukikutana na ugonjwa toka, ukikutana na changamoto toka, ukikutana sijui na umaskini, mtu mmoja aseme amen. Unaambia toka, kwa sababu tayari una uungu.
Amen.
Mungu wakati anaumba ulimwengu alisema, alitamka. Mungu alifanya nini? Alitamka.
Alitamka.
Sasa watu wengi tunafikiri eti kila jambo mpaka Mungu ashuke. Unamwomba Mungu akupe hela. Usimwombe Mungu hela, tamka hela itokee.
Amen.
Tamka hela ifanye nini?
Itokee.
Na itatokea. Ila sasa ili itokee, imarisha kwanza uungu. Wewe na Roho Mtakatifu, wewe na neno. Haleluya. Ukimaliza hapo anza kutamka.
Amen.
Utaona vitu vinatokea.